Naibu Waziri Viwanda na Biashara Mheshimiwa Exaud Kigahe, ambaye pia ni mbunge wa Mufindi Kaskazini, amekutana na kufanya kikao maalum na kamati ya siasa wilaya ya Mufindi pamoja na baadhi ya waliokuwa wafanyakazi wa kiwanda cha Mufindi Paper Mills ili kutafuta suluhisho la mgogoro wa madai kati ya wafanyakazi hao dhidi ya serikali kama ilivyoelekezwa na Katibu wa Itikadi, Uenezi na Mafunzo Chama cha Mapinduzi Comrade Paul Makonda katika ziara yake mjini Mafinga.
Au wafanyakazi wa kiwanda cha Mgololo ambao hasa ndio wametuleta hapa, na mkurugenzi wangu wa maendeleo ya viwanda kutoka Wizara ya Viwanda na Biashara. Ndugu zangu, kwanza kabla sijaingia kwenye hoja niseme maneno machache, na hasa hiki ndio chanzo cha kikao hiki, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama unavyotambua na sote. Ilikuwa tarehe 8 mwezi huu wa pili, wakati Mheshimiwa Mneki na mwenezi wetu wa taifa Paul Makonda alipotembelea katika mkoa wetu na hasa aliposimama katika wilaya hii kuongea na wananchi, ikiwa ni sehemu ya utatuzi na kusikiliza wananchi. Bahati mbaya, sijui kama kuna bahati mbaya au bahati nzuri, mimi sikuwepo, lakini kwa kweli Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi mtanisamehe sana, huenda si mwanasiasa mzuri, maana wengine wanasema bwana wanasiasa inabidi wanasema sema uongo bwana. Sasa mimi wanasiasa wangu si wa uongo, kwa hiyo ili mimi inabidi mnisamehe tu, ndivyo nilivyo yani. Kwa hiyo ni sikuweza kufika kwa sababu ya majukumu maalum. Mosi, siku hiyo tarehe 8 Mheshimiwa Rais alikuwa na kikao maalum kwa ajili ya kujadili changamoto ya mashirikiano kati ya Tanzania na Poland, ambao sisi kama Wizara ya Viwanda na Biashara tulikuwa tumeingia mkataba nao kuhusiana na matrekta ya Ursus. Lakini sasa baada ya hapo maelekezo ya Mheshimiwa Mwenezi kwamba nije tukutane kama kamati ya siasa kama ambavyo umetuitisha Mheshimiwa Mwenyekiti, na haya ni maelekezo na mimi nilitii. Imebidi niache shughuli zingine nije hapa ili tuweze kuwasikiliza kwanza ndugu zangu hawa na mimi ana kwa ana. Lakini na mimi nichukue nafasi hii kwamba kwa kweli lazima tuseme ndugu zangu hawa mbele yenu hatujawatendea haki sisi kama viongozi, na mimi ni mmoja wao, kwa sababu kwa toni au kwa lugha aliyoongea Mheshimiwa Makonda ni kama mimi mbunge wao halafu nawapeleka mahakamani sijawasikiliza, si vema na sijawasaidia, ambayo kwa kweli si vizuri. Na mimi nilisikia vibaya, ingawaje si mbunge wao kwa maana ya jimbo, lakini kwa sababu natoka wilaya Mufindi, na bahati mbaya kwa kweli umesema mwenyekiti hapa Kienzile hakunishirikisha kwamba walikuwa wanadai, na siku ile tungeweza kuona namna gani ya kulifanyia kazi mapema. Kwa hiyo tuombe radhi sana ndugu zangu, mimi sikuwa nimelijua kwamba mlikuwa na malalamiko ambayo tungeweza kuyachukua haraka, lakini kwenye majarada mimi nilijua kwamba lilikuwa mahakamani na nimefikia sehemu fulani.
Akizungumza katika kikao hicho, Mheshimiwa Kigahe ameeleza kuwa serikali kupitia Wizara ya Viwanda na Biashara ina jukumu la kusimamia viwanda vyote na kuhakikisha vinafanya vizuri ili kuepukana na changamoto za namna hiyo, huku akitoa ufafanuzi wa kwamba serikali itahakikisha inafikia mwafaka mzuri wa kuhitimisha malipo kwa wadai hao nje ya kuitumia mahakama ili kurahisisha upatikanaji wa haki kwa haraka.
Lakini pili zaidi limetokana na wizara yangu na viwanda vyote vile vya binafsi vile vya serikali. Sisi kama Wizara ya Viwanda na Biashara tuna jukumu la kuvisimamia na kuhakikisha vinafanya vizuri. Sasa jambo hili Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi kama Wizara ya Viwanda na Biashara tumefuatilia, na bahati nzuri kumbe yote ambayo nilikuwa nimefuatilia ndio ambayo wamesema hawa, na ndio ukweli kwamba pamoja na changamoto zote zilizotokea hizo, serikali bado tuna wajibu wa kuona namna gani tunalifanyia kazi hili jambo ili lifike mwafaka na tudumishe vizuri, na hasa kwa wao wenzetu ambao ni watumishi au walikuwa wafanyakazi wa kiwanda cha Mgololo. Kama nilivyosema, swala hili liko Wizara ya Fedha. Moja ya mambo ambayo nilikuwa nimependa nije nao na wenzetu Wizara ya Fedha kwa maana ya TRA, lakini kwa sababu ya muda na mimi nikasema nimeelekezwa lazima nije. Tumekubaliana kwamba tutakuja na mkurugenzi very senior, na bahati nzuri naye alianza mwaka 2005, kwa anajua vizuri sana hata wakati ule wa changamoto hizo. Moja, Sikilize. Lakini pili, sasa nitaomba ndugu zangu, kaka yangu Mpolo na katibu Mwenda, mtuandalie document hizo vizuri ili sisi kama wizara wenye jukumu la kuratibu maendeleo ya viwanda tutakaa na wenzetu Wizara ya Fedha na kwa maelekezo ya chama ambayo umetuelekeza kwenye kamati hii, kikao hiki leo, ili tuone namna gani tunaenda kuhitimisha malipo ya watu hawa nje ya mahakama. Na kama mwenyekiti wangu Mpolo kaka yangu labda liko mahakamani kweli, nadhani mwanasheria hapa atatushauri. Serikali tunadhani tuliongee wala si mahakamani tena, katibu amesema. Yaani kwenye mahakama tuache kabisa, tuje kwenye haki ili wananchi hawa waweze kupata haki yao. Kwa hiyo mosi, nitaomba sana kama kuna vielelezo vyote vyovyote ambavyo nadhani sisi tunataka tuvipate ili kusaidia kufanikisha jambo hili kwa uharaka, nitaomba mtusaidie na mtampa mkurugenzi wangu yuko hapa, atakaa na ninyi. Kama mtamwambia mpaka kesho na kuelekeza mkurugenzi ukae hapa uhakikishe unapata vielelezo vyote vitakavyotusaidia sisi kama wizara wenye sekta kuratibu kuhitimisha jambo hili.
Aidha, Mheshimiwa Kigahe ameongeza na kusema kuwa sehemu kubwa ya majukumu kama Wizara ya Viwanda na Biashara ni kuratibu ili kuhakikisha sekta binafsi inakuwa, huku akitolea ufafanuzi wa matamanio ya Rais Samia kutaka sekta binafsi kuwa kiini cha uchumi wa Tanzania.
Sisi kazi yetu, role yetu, na sasa hivi kwa Mheshimiwa Mwenyekiti na wajumbe, Wizara ya Viwanda na Biashara, kama nilivyosema, hatuna viwanda, viwanda viko sekta binafsi, lakini vichache vichache kwenye mashirika. Kwa hiyo sehemu yetu kubwa ni uratibu, coordination, kuratibu ili kuhakikisha sekta binafsi inakuwa. Na haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwetu sisi kama Wizara ya Viwanda na Biashara. Niwaambieni tu ndugu zangu, sisi ndio wizara kiini cha uchumi wa Tanzania. Kwa hiyo yani ukiona takataka zote, changamoto zote huwa zinaletwa kwetu. Sisi hatuna kiwanda, hatuna biashara, hatuna uchumi, lakini ndio tuna jukumu la kuhakikisha vyote hivi vinakuwa. Na Mheshimiwa Rais amesema anataka sekta binafsi iwe ndio injini ya kuendesha uchumi wa nchi. Sasa mwenye jukumu la kuhakikisha hiyo injini anafanya kazi, iwe serviced, iwe iende mbele, ni sisi Wizara ya Viwanda na Biashara. Ndio maana nimesema hata la hawa sisi tutahakikisha tunaratibu vizuri ili haki zenu kulingana na taratibu na kanuni na sheria za serikali, kulingana na madai haya ambayo wote tunaona ni sahihi, yaweze kufanyiwa kazi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nasema haya kwa sababu moja ya vitu ambavyo tumekubaliana wizarani, nilimwambia Mheshimiwa Waziri kwamba hili lilikuja kwangu, maana yake niwaambia ningekuwepo hapa ningepigwa makofi sana, na nikasema haya makofi nimeshapigwa. Nimeshapigwa makofi, kwa hiyo hakuna namna, yameshauma sasa, yanapona, twende mbele tufanye kazi.
Akihitimisha ufafanuzi huo katika kikao na kamati ya siasa wilaya ya Mufindi, Mheshimiwa Kigahe ameahidi kupitia Wizara ya Viwanda na Biashara watahakikisha wanapitia hoja zote za wadai hao na kuungana nao bega kwa bega katika kuwakutanisha na Wizara ya Fedha ili kuhakikisha haki na usawa vinasimama mahali pake.
Kwa sababu wizara yangu ndio imeelekezwa, kwa hiyo sisi baada ya kupata haya yote sasa, katibu wangu nani mkurugenzi amechukua, tutaenda kukaa sasa na msajili wa hazina ili hoja zenu zote tuzifanyie kazi, lakini pia tuhakikishe sasa kama kuna fursa ya kuona sasa na nyinyi tunarudi tena, kwa sababu sisi kama tulisema ni kama mediator, tuko katikati pale, tuone namna sasa kuwakutanisha nyinyi na Wizara ya Fedha. Si kama tunaelewana, ili haya ambayo umeniambia kamati hii ya siasa tujadiliane vizuri, waelewe, na sisi tutakuwepo, hatutawaacha, kwa sababu mimi ni ndugu yenu. Mpolo tulikuwa na Lamau pale, rafiki yangu sana, Ndio nilikuwa nateta hapo nikasema bwana, kumbe wewe ulikuwa uniambie mzee huko anateseka anataka kufa na njaa huko.
Mtoto wangu.
Ni kwa nani rafiki yangu sana. Kwa hiyo tutakaa pamoja na mimi nitakuwa bega kwa bega na ninyi. Kwanza kama mbunge wenu, lakini pili kama alivyosema Makonda kama naibu waziri katika sekta ambayo inawahusu na hasa tulikuwa tunakisimamia kiwanda hicho. Lakini la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tunadhani kwa sababu ya umuhimu wa jambo hili na kwa sababu watu hawa wamekaa muda mrefu, umuhimu Na hoja ya hawa ndugu zangu kwa kweli kutendewa haki iko pale pale, na hilo tamshauri sana Mheshimiwa Waziri Dr. Ashatu Kijaji akae na waziri wa fedha. Tumekuwa na mgogoro, nyinyi mnajua. Kwa mfano sisi Wizara ya Fedha, Wizara ya Viwanda na Biashara, tulikuwa na mgogoro kule Liganga na Mchuchuma, mradi wa miaka mingi sana. Juzi Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amelipa bilioni 15 na bado na maeneo mengine. Migogoro hii rais wetu mpendwa hataki, na naamini na hili asingependa kuona ndugu zangu hawa wanapata tabu.